Naam, shukran sana Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, basi sitaki kupoteza muda mwingi kutokana na taarifa hiyo imejieleza. Studioni niko naye mwenyekiti wa bodi maalum iliyoundwa hivi majuzi kukabiliana na vita dhidi ya ukeketaji, Bi Linah Jebii Kilimo. Mheshimiwa, karibu katika studio zetu. Kwanza hongera kupata nafasi hiyo.
Asante sana Mwanaisha.
Siku zote tumekuona tu ukiwa mstari wa mbele, kulikuwa hakuna bodi maalum, kulikuwa hakuna mpangilio maalum wa kukabiliana na vita dhidi ya ukeketaji. Lakini hatimaye mwaka huu 2014 tumeweza kupata bodi ya wanawake ambao wanaathiriwa na ukeketaji na wasichana wanaweza kupata sauti. Je, jukumu lako muhimu kwanza katika bodi hiyo ni lipi?
Asante sana Mwanaisha kwa kunipatia hii nafasi na natarajia ya kwamba hii nafasi ambayo nimepatiwa na rais nitaitumia kwa hiyo mwaka 3 nihakikishe angalau tumeendelea kidogo kumaliza mambo ya ukeketaji.
Naam. Naam. Naam.
Ninashukuru sana kwa hii nafasi. Anti-FGM Authority ilibuniwa mwaka wa 2011.
Naam. Naam.
Ikaidhiniwa kukuwa Anti-FGM Prohibition of FGM Act, yani kukataa mambo ya kukeketa mtoto msichana au mwanamke.
Naam. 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 Okay. Naam.
Jukumu letu kabisa ni kusimama na wale wamekuwa wakieneza mambo ya kukataa ukeketaji ya wasichana na wamama kama serikali.
Naam. Naam.
Ninatarajia ya kwamba hii board ama authority ya dhidi ya ukeketaji itakuwa sauti ya wale wamekuwa wakikeketwa, wamekuwa wanapata shida na wawezi kuongea, kwa sababu tukienda kama mabaraza tutaweza kuongea na wale ma NGOs wamekuwa wakiongea hii maneno kukataza jamii kuendelesha ukeketaji.
Naam. Naam.
Jamii mingi wamekuwa wanaona hiyo ni mambo ya NGOs ama hiyo ni civil society, lakini sasa tunataka kuwaeleza ya kwamba serikali imekataa kwa sababu wameangalia utafiti imefanywa mpaka imeonekana ya kwamba kukeketwa kwa mwanamke haina faida ya afya yake.
Naam. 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 Afya yake. Umezaliwa katika jamii ambazo tatizo la ukeketaji limekithiri.
Ndio.
Umekuwa katika jamii hiyo na vile pengine ukapata fursa ya kuelewa katika maeneo yale yale majamii hiyo hiyo, na wanawake wengi walikuwa wanakuja kwako wakikutizama wakishangaa, Bi Linah huyu mbona hakukeketwa, yuko tofauti na sisi. Je, vipi umeona tatizo kubwa ni lipi? Maana sheria zipo, umekuwa mstari wa mbele kulizungumzia swala hili, kuelimisha kina mama, wanawake, lakini wasichana, lakini bado tatizo lipo. Wewe experience yako ni ipi na tatizo liko wapi?
Mwanaisha, hata vile tuliona hapo, uliona msichana anasema alichoka kutuziwa saa zote ya kwamba kwa nini hujatahiriwa.
Naam.
Hiyo ndio tatizo ya kwanza. Mtu anaogopa kukua tofauti na wengine, anataka kufanana na wengine.
Naam. Naam. Naam.
Kweli nimezaliwa katika hiyo jamii na niliweza kukataa kupasha tohara, na uchungu ya ile nimesikia hata ni zaidi kuliko ile umekatwa safari moja kwa sababu ya matusi.
Naam. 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 Naam.
Lakini nikaamua nitawaonyesha nimetairiwa kwa akili kwa kuhakikisha kwamba nimesoma.
Naam. Maana kwa msichana kukomaa si lazima ukatwe, ni kumpatia akili na uwezo wa kuweza kujisimamia.
Si lazima ni kwa akili. Yeah, ndio. Ndio. Na mi nataka waone. Sijui kwa nini bado wanaendelesha na wameniona mimi natoka kwa hiyo jamii yao ya Elgeyo Marakwet County.
Naam. Naam.
Sikukeketwa, nimeweza kukua mama, naitwa Mama Chebiwot na wote wanajua.
Naam. Naam.
Wamewahi kunipatia kura mara mbili kukua kiongozi wao.
Naam.
Wameona ile kazi nimefanya, na pia wameona ya kwamba nishawaeleza na wanarudia kufanya.
Naam.
Na jukumu langu nilipotaka hii ubunge, kwa uchungu ile nilisikia nikiwa mtoto msichana, nilikuwa na agendas mbili, Mwanaisha.
Naam. Naam.
Ya kwanza ilikuwa amani kati ya Pokot na Marakwet, na ya pili ilikuwa mambo ya kutafuta sheria iwekwe dhidi ya ukeketaji, kwa sababu niliona wasichana wengi maisha yao imeishia njiani.
Naam. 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 Lakini mheshimiwa, sheria ikiwepo bila fedha Na kuungwa mkono kwa jamii na wanasiasa na uongozi haisaidii.
Ndio sasa ndio hii bodi imebuniwa sasa.
Naam.
Hapo awali tulifikiri wanasiasa wataweza kuongea, unakuta mwanasiasa anaogopa kura zake, hawezi kuongea kitu ambaye jamii watakataa.
Naam. Naam.
Ndio tunasema sasa hii imekubuniwa kwa Anti-FGM Authority ambaye sasa nimepatiwa kukuwa mwenyekiti, ndio itaenda kuongea, mwanasiasa aongee asiongee, tutakuwa tunaenda kama serikali vijijini mali watu wanakeketa wasichana na kuhakikisha ya kwamba ndio hii sheria.
Naam. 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 Naam.
Na sheria zetu za Kenya, hata kama ni mila yako ni mzuri, imekataliwa na katiba na sheria sasa imekuja.
Naam.
Mtu akitaka kujinyonga, unajua unashikwa, kwa nini unataka kuchukua maisha yao. Na ndio sasa hata hii board inasema ya kwamba ukitaka kukeketwa, hiyo ni makosa, utashtakiwa.
Maisha yao. Ni makosa. Naam. Kwa haraka maana muda umenipa kisogo, swali moja tu, swala la fedha.
Ndio.
Je, mmepatiwa fedha za kutosha za kuendeleza mipango yenu? Unajua mara nyingi bodi zinaundwa lakini mnanyimwa fedha ya kuendelea. Je, nyinyi mmepata kuungwaji mkono?
Juzi tu unajua sasa ni board mpya imebuniwa.
Naam.
Juzi Wednesday nimeweza kupeana budget proposal ili tuweze kupata kuwekwa kwa budget ya mwezi huu wa 6.
Naam.
Lakini kwa sasa tunatumia tu ile serikali wanapata hapa na pale, tunatumia pamoja tena pia NGOs pale wanapata, na mi naona itasaidia sana kukuweko kwa hii board, kwa sababu NGOs wakisema hata serikali inasema kwa upande hii.
Na pale, naam. Naam. Nasema. Naam.
Na ninaomba Wakenya wote wakuwe mstari wa mbele kwa kulinda haki za mtoto msichana.
Naam. Na Bi Mwenyekiti, ningependa kuendelea lakini muda umenipa kisogo. Asante sana na tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Iwapo utakabiliwa na changamoto zozote, tuko hapa sisi kama wanawake, kama chumba cha habari kuhakikisha kwamba haki za wasichana haswa wanaokeketwa, na tutakukaribisha waweze kupata usaidizi.
Asante. Nipatie nafasi nyingine niweze kurudi. Asante. Tukutane kule mashinani.
Asante.